Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka nikupe faida ya mafuta ya fimbo ya Musa na maajabu ambayo yametokea katika nchi ya Omani, katika mji unaitwa Salala, ambapo huko Salala kuna watu walikuja kuchukua hapa chupa takribani 35 kwa ajili ya familia yao. Haya mafuta ya fimbo ya Musa yamefanya maajabu makubwa katika mji wa Salala huko Omani, ni kutokana na baadhi ya majumba ambayo watu waliyakimbia majumba yao kwa sababu ya majini wanaotembea usiku katika nyumba. Walipoona katika mtandao mbalimbali ikiwemo TikTok, aswa Musa talqaf ma ya afikun, kwamba mafuta haya ya fimbo ya Musa kazi yake kubwa ni kuangamiza uzushi wote wa kichawi unaozushiwa nyumbani kwako na sehemu yako. Wao wakaenda wakatia katika maji, wakapiga deki nyumba yao kwa muda wa siku 7. Walikuwa wanapiga deki kila chumba, walikuwa wanapiga deki kila eneo, walikuwa wanapiga deki maeneo yote. Walipokuwa wanapiga deki siku ya 7 kuelekea ya 8, yule binti wa kazi aliyekuwa akipiga deki akaenda katika kalo la kuoshea vyombo. Alipoenda katika kalo la kuoshea vyombo, akawa anasikia harufu ya kitu kinanuka. Waliposikia harufu ya kitu kinanuka, unajua majumba ya wenzetu harufu yenea kwa haraka sana, wakavunja. Walipovunja wakamkuta nyoka wa kijani akiwa amekufa. Wakamkuta nyoka wa kijani akiwa amekufa. Na nyumba hiyo wamekaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, hawajawahi kulala mtu, hajawahi kuhamia mtu. Wenzetu ni matajiri na wana uwezo mkubwa, lakini waliponiambia nikawaambia mimi ratiba zimenibana sasa hivi siwezi kuja Omani, chukueni mafuta haya. Wakachukua mafuta, chupa kwa kila mtoto kupaka, chupa kwa kila familia, chupa kwa kila nyumba kwa ajili ya kupiga deki. Mafuta ya fimbo ya Musa, aswa Musa talqaf ma ya afikun, kwa mchanganyiko wake uliochanganywa, mchawi yoyote, jini yoyote, mshirikina yoyote lazima aungue kutokana na visomo vilivyofanywa. Wakanipigia simu wakanambia, shekhe, tumekamata nyoka. Nikawaambia nyoka mzima amekufa. Wakasema amekufa. Nikawaambia hiyo ndiyo salama yenu, kwa sababu nyoka ni jini, nyoka anajibadilisha kuwa ishara ya jini. Kwa hivyo huyo nyoka ndiye jini aliyekuwa akiwatesa katika nyumba. Cha msingi mchukueni, mwagieni mafuta, alafu mkateni kichwa, mzikeni, ikiwezekana mchomeni kichwa, kazikeni sehemu yake na mwili kazikeni sehemu yake. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kuangamiza uchawi wote katika mwili, lakini kazi yake kubwa ni kukupa nuru na nguvu katika mwili wako kwa sababu yana kisomo. Lakini kazi yake kubwa nyingine ni kukufanya kujiamini na watu wanaotaka usijiamini. Lakini kazi yake ya mwisho ni kutibu maradhi ya kichawi yasiyoonekana. Mafuta ya fimbo ya Musa, na naweza nikaja nikawekea hata namba za simu za hao mabwana Salala Omani ambao wametoa ushuhuda kwa mafuta haya, chupa 35. Ndugu yangu, ukiona haulali katika nyumba, ukiona kuna vitu vinatembea juu ya bati, ukiona unasikia sauti za watu katika nyumba yako, ukiona ukitembea barabarani unaitwa na ukigeuka nyuma umuoni mtu, ukiona mtoto wako anakosa ufahamu na akienda shuleni anaanguka, ukiona we mwenyewe nyumba hamuelewani, njooni mchukue mafuta haya ya fimbo ya Musa, yataenda kuwasaidia nyinyi na familia yenu. Kama mkiona dua hamtaki, tumia mafuta ya fimbo ya Musa ambayo tayari yameshasomewa visomo mujarabu na visomo vizito. Mafuta ya fimbo ya Musa yameendelea kufanya maajabu makubwa katika nchi ya Omani. Alamsiki. Kama unaamini, amini kwa imani yako na Mungu atakubariki. Salamu alaikum.